Okay, amjambo tena sana wa ndugu zangu. Mbo, kwa majina naitwa New Boy Bababu. Mimi ni mtangazaji kutoka TMT Official Baraka, yani Officiel Baraka. Sawa, tuko hapa leo juu ya beach au juu ya mtoko au sortie ya Cash Money timu pamoja na wasanii wote wa Baraka Flavor. Mbo, na tutawajuza umoya umoya kwa jina na kazi yake yenye iko nafanya, na atatupatia kidogo ya machache ya kazi yake yenye iko nafanya. Okay, sawa. Nawashukuru.
Baby, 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 oh. Come, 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 my lover. Baby, baby, sweetie, oh. Kwako mimi nishahola. Nilikuwa sijapata mtu niupendao mi. Usije ukaniacha, mwenzio nitaumia roho. Baby, oh, honey, oh. Kwako mimi nishahola.
Nashukuru sana kusikia kuniuliza hiyo swali. Mimi ni kama vile, yani tunaongozana kwa kifupi na waume zangu, wa mashemeji zangu. Kwa kifupi tuko watatu, mimi, Kuru na Toi.
Okay.
Kila mtu yupo don't care, hivi nani atakuja wa kututetea? Maana sisi Kongo tunaumia.
Okay, dada jambo.
Jambo kaka, vipi?
Bien kabisa. Haya masiku ungeongeza ka sauti kiloko just kusikie masiku.
Masiku ni poa.
Okay kabisa. Dada, ghafla tunawaona tu hapa mnadema na kakanora pide yenu, mnafika hapa. Nilikuwa napenda nijua kama mnatokea maeneo gani.
Sisi tunatokea maeneo ya Baraka.
Mnatokea Baraka.
Yeah.
Okay, merci sana. Karibu sana kwetu kijiji yetu ya Lweba. Nilikuwa napenda nijue mnakuwa fa kitu gani.
Sisi tunakuja tembelea tu watu wa Lweba, tunakuja tu tujifurahishe, yani tuseme tunakuja tunatoka Baraka, tunasema tutoke kwa Baraka tukuje kalia Lweba.
Kwa kitu kile nilisahau. Nilikuwa napenda kwa nijue jina.
Mimi naitwa Reno Makwine.
Rene wa Makwine. Nilishawahi sikia hiyo jina lakini siyasikiaka maaktivite zao unafanyaka. Unaweza tuambia kama unafanya activite gani msana?
Mimi ni mwanamuziki.
Wewe ni mwanamuziki. Okay, sawa, merci. Uko mwanamuziki wa aina gani?
R&B napima, hip hop napiga.
Okay.
Yaani yote tu.
Okay, sawa, maana uko mwimbaji kifupi.
Ndio.
Okay, tunashukuru sana. Unasikiaka Rene wa Makwine, Rene wa Makwine, mais hatuyasikiaka kitu chako hata kimoya kenye unafanyaka kuhusu muziki wa kuimba. Tunaweza tusikie kiloko hata akapela ile ndio unasema.
Akapela tu. Baby, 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 oh. Come, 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 my lover. Baby, baby, sweetie, oh. Kwako mimi nishahola. Nilikuwa sijapata mtu niupendao mi. Usije ukaniacha, mwenzio nitaumia roho. Baby, oh, honey, oh. Kwako mimi nishahola. Baby, oh, sweetie, oh. Kwako mimi nishahola. Hapo hapo naonyesha tu.
Okay, sawa bana. Furahi sana. Nilianza wazee kwa nimbia. Kominisha hola ile hola ile. Ni Kibembe au ni lugha gani?
Hiyo ni Kibembe.
Hiyo ni Kibembe.
Yaani hapo unaingiza tu kiasili kidogo kwa sababu ni Mbembe kaka.
Ah, sawa. Inakuwa fursa sana kuficha ukabila au kuficha lugha yako. Ila tunashukuru dada, karibu tena, tunaweza furahi kila siku mkuwe nafika huku kwetu.
Asante.
Jua tunakuwa na mauvivu ya tro sana.
Poa poa, mimi nashukuru sana. Hata mimi nawashukuru sana kaka zangu.
Okay, sawa, tunashukuru. Sema cha kwanza, karibu sana Basere.
Merci sana, merci.
Mbona nikisema tu Basere nitakuwa sasa vile napendelea kuko Basere na bakaka deja wenyewe wanafika mu village yetu ya Lweba. Mbo, ningependa nijue, tutaanza na presentation kwanza, mimi nitajipresente nyuma. Jina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Keti ya Baby, ndio jina yangu ya kuzaliwa na jina yangu ya kisanii natumikisha ile ile Keti ya Baby sote mbili.
Okay, dada anasema anaitwa Ketia Baby. Mbo, tunaweza penda tujue kama mnatokea maeneo gani?
Sisi tunatokea Baraka.
Banatokea Baraka. Okay, sawa. Basani au sana iko mubya mingi, mko basani baigizaji, mko basani baimbaji na badanseri. Siui akama weye uko mukitengo gani pale?
Mimi niko mwimbaji, niko msanii mwimbaji, ninaimbaga.
Okay, da Ketia Baby anakuambia kama ni mwimbaji Wa ni sana ni mwana sana mwimbaji, na siyua kama unaimba style gani. Unaweza tuambia kama unaimbaka style gani?
Mimi naimbaka R&B, ila naimba hizi nyimbo zetu za kidunia, hapana religion, hizi za kidunia tu.
Okay, sawa, maana afanye gospel. Anafaa nyimbo za kidunia, ni mwana sanaa wa kidunia. Okay, sawa. Ningependa sasa nifahamu au nijue kama hapa kwetu Lweba, kubichi ya Lweba mulikia fanya kitu gani?
Hapa Lweba tuliona siku mingi, ni miezi ya mingi shapita hatutoki sortie, se wasanii wa Baraka Flava toki sortie. Ndo sasa tukaona tujiorganize, nani Cashman Team akaona organize sortie kwa kila msanii wa Baraka Flava, tukie tutoke huku Lweba, tutembee, tuenjoy, tufurahi, kila mtu arizike. Ndio hivyo.
Sawa, sashe wayanke wapo wa zamani ndio tunaita kuchile, maana mnakia chile, mnakia jirusha, mnakia okay, sawa. Maana Kashimani ndio yenye baleta hapa mwe basanii ba Baraka Flava.
Ndio, Cashman ndio tuleta hapa.
Okay, sawa, tunashukuru sana, tunaelewa keki libaleta na tunaelewa dada nani tena?
Kate ya Baby.
Ketia Baby mulikia hapa mkijiji yetu ya Lweba, precisement hapa kubichi, jua kukia kuenjoy kifupi kwa wenzetu wa Tanzania gisi wanazoea sema. Okay, sawa, tunaweza penda tupatie kakapela kiloko ka chanson yako moja yenye ilishawahi trend wala yenye ilishawahi vuma, tusikilize jua watu waelewe kweli hii chanson tulishawahi kuisikia.
Okay. Kongo nchi yangu, tusimame ndugu zangu, ubaguzi wekeni kando, sote tuwe na umoja. Hivi kweli bendera Kongo inapepea, mtu yupo donkea, hivi nani atakuja wa kututetea? Maana sisi Kongo tunaumia, tunakosa.
Okay, B katia pale seri yangu naona vraiment uko ngufu sana na kuelewa. Okay, tunashukuru sana.
Okay, merci beaucoup, merci.
Hapa kwa sasa deja tuko sasa na ngambo ya sana ya dance ile napita naifahamu juu na mimi niliwahi pitia pale. Mbo tutawaoji na tuyue vile vya kufanya msana ya dance, batatuambia wewe peki. Gira unaitwa nani?
Ah, Innocent de Baraka ndio jina langu.
Mbo kama unasikia kasikiaka Inosa de Baraka njoo huyu tutaoji gra naye hapa tumuye jina après pale tutajiinteresse kwa huyu juu ya na yeye njo CEO wa kundi lao. Gra na wewe unaitwa nani?
Na mimi kwa majina naita 69 de Baraka.
Okay, sawa. Na waona hapa leo mwe wote wawili. Sijui kama mlikia fa nini wala mko mu activité gani?
Bon, c'est comme activité ya sortie ya Cashman Team. Bon, juu waliorganize sortie ya kuya ku Lweba. Njoo tu bakatualika na sisi tuweze kushiriki nao pamoja.
Okay, sawa, merci. Mwe saba nani?
Na bon, sie sa vile ba danseur kutoka pale Baraka ndio waliona batoke na sie kule vitu kifurahisha mwingine ya Lweba.
Okay, sawa, nashukuru. Me kuko maswali mbili au tatu yenye nitabauliza. Mudanse kuko changamoto gani zenu unazoea kutanana nazo? Juu wakati ya kuoji wasanii wa mingi na kutabi kwa oji sana waimbaji, waigizaji, lakini mwe wadansere hawazoei baoji me hivi gisi tunawakuta shie tunaona tuwaoji na mwe tunapenda tuwe kwanza changamoto zenu mnapataka mudanse.
So changamoto ni nyingi tu sana. Changamoto ni nyingi. Kwanza, cha kwanza support. Waga sisi hatupati support kama vile za radio nini, yani kama management. Yani sisi ni watu ambao tuna waga wanatuweka sana na nyuma. Na ndio maana hata interview nyingi sana waga watushirikishe kwa sababu yani wanatuchukulia kiudogo sana.
Merci sana. Ukipata mgospel, chanson za kimungu badansere wanakuwa na mchango wa kabambi sana. Mu hizi zetu za kidunia nazo badansere biko na mchango wa kabambi sana. Wenda mweye njo be mnazoeaje acha nyuma sana na njo maana abakuona wajali. Sio. Okay, kama kawa mbele ya kamera ni New Boy Bababo na nyuma kamera ni Wilson. Tunatafuta sasa kumuoji kaka kwa sababu tulikuwa tumeshaoji wanawake. Kaka jambo.
Jambo sana.
Okay, unaitwa nani?
Ya, mimi wananiita kwa majina naitwa Kinwa na jina langu linajulikana na wazazi ni Dieu Merci.
Okay, sawa, merci. Ulikuya hapa kama nani?
Ya, mimi nilikuja hapa kama vile invité, donc waliniinvite na mimi nafurahia parce que naona vitu viko vya bien journée ya leo.
Okay, sawa, merci. Unajua hapa wanaita wapi? Wanaitaga ko wapi?
Bo, mimi hapa napajua, najua ni beach ya Lweba hii vraiment. Naona mazingira iko fresh kabisa, vitu ni fresh. Ya, nashukuru. Panafaa vitu vya maana sana. Ndio.
Okay, sawa, merci. Tungependa tuyue mwenye alibaleta ni nani?
Ya, mwenye alituleta ni Time, yani kundi inaitiwa Cashman Team ndio lituleta huku na tunaona vitu tu vinaendelea fresh. Ya, na mazingira naielewa, naipenda, mambo ni sawa kabisa. Ndio, mambo si mabaya.
Okay, sawa, tunashukuru na kwa gisi tunaona Mungu achile hapa na gisi sortie niko bien sana, naona manyama siku achomewa kule, mapombe nini, chakula, hakuna fête bila pombe. Munawaza kurudia masaa ngapi? Muko na shie huku mpaka tomorrow au muko today tu mainaza time mnakuya rudia?
Yaani mambo huku ni hatari, nafurahi sana. Hata ile Wafransa wanasema jusqu'à l'aube, huku vitu ni fresh tu, ndaweza nikapenda hata iwe hata jusqu'à l'aube, yani mpaka majogozi wiki, yani tunafurahia mambo tu fresh. Tuendelee hata tufae siku 3 huku, si hatujali. Tunaona sisi ni wa single, sisi ni mabachela, hatutaki ndoa, sisi ni kazi yetu ni kuenjoy.
Ndio.
Yani hivi ndio mambo yetu, maisha yetu tunapenda sana. Merci sana Cashman Team kutufanyia vitu vizuri leo, nafurahi sana. Ya, furahi kabisa.
Okay, sawa, tunashukuru. Mbele ya kamera tulikuwa na New Boy Bababo, njoo mie huyu mchwangu. Mbo na nyuma ya kamera tulikuwa na Wilson. Mbo tunatoa shukrani kwa za dhati juu ya mwanzo wote mlikuwa na shie jinsi balijipresente basani pamoja na organisateur mpaka kwa sasa tunamaliza na mwe mkitutazama. Tunawashukuru sana, msisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment. Ciao.